Haleluya.
Hallelujah.
Anaona ishara. Kwa nini Tabitha?
Why is Tabitha seeing the sign?
Kwa sababu alikuwa ni mwanamke aaminie.
Because she was a woman who believed.
Alipojua kuwapa sadaka watu ni haki mbele za Mungu, hakulifuata hilo kwa kusita.
When she knew giving people alms is right before God, she didn't pursue with hesitation.
Mema yako, baraka ziko, baraka ziko, alilifuata kwa moyo wote,
Whether good things are there, whether blessings are there, no blessings there. She pursued the word wholeheartedly,
akiwa na hakika hili la Mungu.
being certain this is the word of God here.
Baraka ziko, baraka zijaja, Tabitha yuko pale pale.
Whether blessings are there, no blessings coming, Tabitha was still on the same.
Kinasema amejaa matendo mema
It says she was full of good works
na sadaka alizozitoa.
and the alms she offered.
Bwana alikuwa kila siku anamejaa mema, lakini siku moja akafa, uharibifu ukaja.
Was she full of good things every day? But one day she died. Destruction came.
Lakini kwa sababu alikuwa anafuata la Mungu kwa imani, si kwa kusita, Mungu alionekana kwake, kifo kimekuja.
But because she was following the word of God by faith, not with hesitation, God was seen unto her, death having come.
Hata wale watu wakasema, huyu tusimuzike, tumuite pastor kwanza aje.
In fact, the people say, let's not bury her. Let's call the preacher to come first.
Maana wakiangalia mama huyu mjane huyu alikuwa ametulia, hana maneno na watu, akishika kazi anaifanya kwa moyo, amekwazwa, hajui kukwazwa,
Because when they look at her, this widow here, she was settled. She never had issues with people. She does the work heartily. Offended, she doesn't react back to that.
anastahili kuishi.
No, she deserves to live.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema tusimuzike, tumuite pastor wetu Petro aje kwanza.
They said we should not bury her first. Let's call our preacher Peter to come first.
Yeye akisema tutie kaburini, tutatia kaburini.
When he says we get her to the grave, fine, we'll get her to the grave.
Mtu aaminie huyu
One who believes, she doesn't make haste.
hana haraka, hana kusita,
She doesn't feel like hesitation in her.
akafufuka,
She was raised from death.
akafufuliwa Dorcas.
She was raised, Dorcas.
Hata wewe Mungu anataka afanye kazi na wewe, lakini wafika mahali wasita.
You too. God wants to work with you. But to get to a point and hesitate,
Bwana, tangu jirani huyu nimpende, yeye anaendelea kunichokoza tu, na ni Mungu anakuangalia.
why from the time I love this neighbor, he is still provoking me. God is looking at you.
Haleluya.
Hallelujah. No, I won't continue loving him.
Sitaendelea kupenda. Haya, waacha upendo ule wa Mungu wa kutohesabu mabaya, wa kutolipiza mabaya.
Now you forsake the love, the godly love of not counting the evil and not paying vengeance.
Yesu anakaa kando na
Now Jesus will stay far from you.
wewe. Amen.
Amen.
Yesu anakaa kando na wewe.
Jesus will stay far from you.
Hufikii ishara unayoitafuta, maana hukuamini la Mungu.
You don't attend the sign you are seeking because you didn't believe the word of God.
Ulikuwa unapenda jirani, unakitendea kazi chakula kisichodumu.
You used to love your neighbor. You're working for the perishing food.
Jirani naye akupende, akuhesabie haki, akutendee mema, asikutukane.
The neighbor too to love you back and esteem just for you and do good unto you too, not to revile you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipoona hivyo unachoka,
If you don't see so, you get tired.
unasita kupenda, utaona ishara.
You hesitate to love. You won't see the sign.
Mungu hatafanya kazi na wewe.
God won't work with you.
Ndio waongofu wengi wamefika mahali kuchoka,
That's why many believers have hesitated,
maana wanakitendea kazi chakula kiharibikacho.
because they're working for the perishing food.
Anabidii kutii mume, anabidii kupenda, angaa ageuke,
He's diligent to be submissive and diligent to love the wife,
atiwe inavyosema Biblia.
to be submissive to, whether submissive there, the wife has listened to you, she has not listened to you.
Kutii kuko, mke amekusikia, hajakusikia. Biblia inasema, enyi waume, pendeni wake zenu, heshimu mkeo, ni chombo kidhaifu, mtakuwa warithi wa uzima, na kuomba kwenu hakutazuiliwa.
The Bible says, you husbands, love your wives, honor your wife, awake a vessel. You shall be heirs of life, and your prayers won't be hindered.
Mtu wa imani anadumu pale pale, anakutunza pale pale.
One of faith will endure in the world. He's keeping in the same.